Yaliyo wazi ambayo tumeyazoea ili kutufundisha mambo ambayo yamejificha. Kwa mfano, anatumia dhahabu. Dhahabu iko wazi, unajua habari za dhahabu, kuna wachimba migodi. Kwa hivyo anatumia chuma hii ambayo ni dhahabu ili kufundisha maana ya yale mambo ambayo angeelezea kwa kinywa chake akingeweza kueleweka. Anatumia fedha. Fedha ni vyuma ambavyo vinaeleweka na vinachimbwa, vinafukuliwa katika mchanga, katika udongo, yani katika ardhi. Fedha hii anatumia lugha hiyo ya kibinadamu ili tupate kuelewa maneno ya kiroho. Anatumia bronze, yani shaba, ili tupate kuelewa kile ambacho kinamaanishwa kiroho. Anatumia chuma. Vivyo hivyo, chuma ni kitu ambacho tunakielewa, tupate kuelewa mambo ambayo akili zetu hazingeweza kuelewa. Kwa nini Mungu anatumia hivi? Kwa sababu Adamu alipoumbwa aliumbwa na hekima iliyo kubwa zaidi. Mambo ya kiroho angeelezewa na Mungu direct, angeweza elewa kwa sababu hakuwa ametenda dhambi, hakukuwa na madhara ya dhambi duniani. Ndio maanake unaona Adamu anapoumbwa analetewa wanyama bila Mungu kumwambia ita, kama ni ndovu akipita mbele yake, bila Mungu kumwambia ita huyu ndovu. Lakini Adamu kupitia hekima aliyoumbwa nayo akaita ndovu ndovu, na mpaka saa hii inaitwa ndovu. Vile vile twiga ilipopita mbele yake haina jina, akalipa jina ya twiga. Vivyo hivyo hata mwanamke, mtumishi wa Mungu, mwanamke nani alimpea jina?
Naam. Adamu akamwita mwanamke kwa kuwa alitoka katika mwanamume.
Ndio. Very good. So mwanamke uliitwa mwanamke, aliyekupatia jina hilo ni Adamu, lakini Mungu hakumwambia amwite ya mwanamke. Ni hekima aliyopewa, kwa sababu mwanadamu kabla hajatenda dhambi alikuwa na uwezo wa kufahamu mambo ya Mungu akimweleza direct. Lakini dhambi ilipoingia Mwanzo 3 ika-affect akili ya mwanadamu mpaka aelezewe kitu kwa muda, ikirudiliwa ndiyo apate kuelewa, na tena hata inaweza rudiwa ila akakosa kuelewa saa hiyo, akaja akaelewa baadaye. Hata wengine ndiye aelewe jambo linachukua muda mrefu zaidi. Mungu anatumia mifano kwa wanadamu ambao wameasi, wanadamu ambao wametenda dhambi, ambao ni sisi tunaopatikana katika ulimwengu ambao ni wa dhambi. Anatumia mifano ili kutufundisha mambo ya kiroho. Anatumia mifano hii ili tupate kuelewa mawazo yake. Mungu anatumia mifano hii ili wale wanaosoma waweze kutumia njia hiyo kuwafundisha wengine. Kitabu cha Marko 4 mstari wa 33. Kuna kitu ambacho anakisema pale. Nataka tutoke katika sanamu hii. Nitafanya summarize tuingie katika huu mnyama ambaye ni mnyama simba. Leo tutasoma huyu simba, tusome huyu dubu na tusome huyu chui. Hawa watatu leo tajaribu tuangalie kwa point point, sehemu ambayo inaweza kusaidia, sio kwamba haiwezi kusaidia. Mambo haya yote yanasaidia, lakini kwa sababu ya muda tutajaribu jinsi iwezekanavyo mpate kuelewa watu wa Mungu. Marko anasema nini?
Katika Marko 4:33.
Sisi ngoja kidogo, mtumishi wa Mungu.
Na
Hapa vile tuko, kwa sababu tunafundisha mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo hayafundishwi na makanisa mengine. Ndio huo maana yake sisi kwa mikutano yetu tunaruhusu maswali, lakini wengi wanakujanga kuuliza swali kama wamelewa. Ukiwa umelewa akili haikuangi sawa, unapoteza fahamu, si ndio mtumishi wa Mungu?
Tusome,
Anasema kileo hupoteza nini?
acha tusome katika Hosea 4:11, Biblia inasema
Soma mtumishi wa Mungu. Ndio Hosea 4:11 Biblia inasema
uzinzi na divai na divai mpya
uzinzi na divai na divai mpya.
huondoa fahamu za wanadamu.
Yaani kileo, divai, kileo Huondoa fahamu. Wakati unapokunywa pombe inakuondoa fahamu. Sasa wengi wenye wanaulizaga maswali unapata ni mlevi. Huyo tukimzuia, usiseme kwamba eti tumeogopa swali, lakini swali lake la kusumbua. Anasumbua hata ukimsikiliza kwa sababu fahamu zake haziupo. Tena unapata anauliza swali, ametoka huko anakuja anauliza swali. Lakini tunawaruhusu nyinyi ambao mko hapa karibu, kwa sababu ya mambo haya yanaweza kuwa magumu na maybe nikaenda mbio mbio ukakosa kuelewa. Tuko hapa ili mpate kuelewa. Ndio manake mahubiri yetu inachukua muda siku baada ya siku ili tupate kumaliza picha hizi. Tunaruhusu maswali, na kama hauwezi chukua maiki ukauliza swali, unaweza nakili, ama unapata mtumishi wetu mmoja hapa, unamwambia niko na swali hii na hii, mahali fulani sijaelewa, nenda mkanielezea hapo pahali nipate kuelewa. Swali hilo litasaidia wewe, nitalisaidia mimi na litasaidia mwingine ambaye atasikiliza. Kwa hivyo tunaruhusu hiyo, tunaruhusu kwa sababu ya masuala haya. So kitabu cha Marko 4 mstari wa 33 unasema nini?
Inasema, kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake
Anasema kwa mifano mingi namna hii alikuwa akisema nao neno lake
kwa kadri walivyoweza kulisikia.
kwa kadiri, yani mwanadamu dhambi ilipoingia akawa mdhaifu hata wa kusikia. Na sio, sikilizeni, mtu anaweza kuwa ni mgumu sana kusikiliza mambo ya Mungu yaliyo ya kweli, lakini hapa tukileta tu matumbuiza kidogo, drama kidogo tu, kila mtu anaacha mambo yake, anaanza kuangalia na kucheka, kwa sababu akili ya mwanadamu wakati dhambi ilipoingia duniani iliaffect akili yetu, na dhambi hiyo ikafanya kiasi kwamba mwanadamu hana nafasi ya neno la Mungu kwa moyo wake, na kama atakuwa na nafasi, anataka neno hilo liende kulingana na vile anataka, vile anawaza, lakini lisipoenda kulingana na vile anataka ama vile anaamini, hawezi lipenda hilo neno, ataanza kuzusha na kupingana, kwa sababu anasema yeye alinena na wao kwa njia ya mifano, kwa kadiri alivyoweza, kwa kadiri walivyoweza kusikia, kwa sababu mwanadamu kusikiliza imekuwa ngumu. Sasa alinena na wao kwa mifano, kwa ile uwezo tu walijaliwa na Mungu kusikiliza, kwa sababu kidogo mwanadamu anasikiliza, kidogo anaachana, mawazo inaenda mbali. Hiyo ndio udhaifu wa dhambi. Unasikiliza neno la Mungu kidogo, mawazo inakwambia kuna kitu fulani mahali, na hiyo kitu si ya muhimu kushinda neno. Ndio Mungu anatumia mifano, anasema alinena nao aje?
Inasema
Anasema
alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyo, samahani, kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake
ndiyo, kwa mifano mingi namna hii alikuwa akisema nao neno lake
kwa kadri walivyoweza kulisikia,
kwa kadiri walivyoweza kujaliwa kulisikia,
wala pasipo mfano
wala pasipo mifano ama mfano.
hakusema nao,
Rudia kidogo, wala pasipo nini?
wala pasipo mfano
Wala pasipo mfano, wala pasipo mifano, pasipo mifano hakusema na wao.
hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha.
Very good. Mungu alichagua wale mitume 12, akaenda baada ya kusema na wananchi, wale watu wa dunia wakati huo, anawafundisha kwa mifano, wanakosa kuelewa. Hata wanafunzi wakiwa katika hiyo harakati walikuwa wanakosa kuelewa hilo neno, lakini kwa sababu alijua atawacha mitume wake na hao ndio watakuwa wakiendelesha neno lake, ali make sure kwa uwezo wowote ule aliokuwa nao hawa mitume waelewe mifano hiyo. Ndio anasema, lakini walipokuwa wanaenda pahali kwa faragha, yani sehemu ambayo hakuna watu, alikuwa anawafafanulia. Sasa wale mitume wakija kwa watu wa kawaida, wakiwekewa picha kama hizi, wakosa kuelewa, mitume wanakuja wanawaeleza, aliposema hivi alimaanisha hivi, aliposema mpanzi alimaanisha hivi. Kwa uwezo wa Roho wa Mungu waliweza kutafsiri, kwa uwezo wa Mungu waliweza kutamka.
So Mungu alijalia jambo hili. So ananena kwa mifano, wala pasipo mifano hakunena nao neno lake. So hii ni mifano. Napoangalia hapa tuliona hii ni dhahabu. Dhahabu ilisimamia ufalme wa Nebukadreza. Dhahabu ilisimamia ufalme wa Nebukadreza, yani ufalme wa Babeli. Kabla ya superpower ambayo tuko nayo duniani, superpower tulio nayo duniani saa hii ambayo tunajua ni superpower, ina nguvu sana katika mataifa yote. Hiyo ndio taifa lililo na nguvu zaidi na linatambulikana kwa Biblia na linatambulikana pia kwa wanadamu na nchi zote, ni Amerika. So kabla ya Amerika kuwa superpower, kulikuwepo na masuperpower zingine, yani falme zingine ambazo zilikuwa zinatawala dunia yote, na tukapata falme wa kwanza inafananishwa na dhahabu. Kukaja na falme nyingine ambayo dhahabu ilitawala kuanzia 606 BC mpaka 539 BC. Tawala la dhahabu ambayo ni gold, tawala la dhahabu ambayo tawala ambayo inasimamiwa na dhahabu ambayo ni ya Nebukadreza, ambayo hapa tumeandika Babiloni. Babeli ikatawala kipindi hiki na kufikia mnamo 538 BC ikaisha mambo yake, ikaja ikapigwa na ikanyang'anywa mamlaka. Kukaja na tawala nyingine ambayo ni ya Medo-Persia, yaani kwa Kiswahili Wamedi na Wajemi, wakanyang'anya utawala hawa Wakalidayo ambao ni Wababeli, wakawapiga, wakawaangamiza na wakachukua ufalme. Wakatawala kuanzia hapa penye Babeli iliachia 538 BC, wakaenda mpaka mnamo 331 BC. Hawa baada ya kutawala mpaka kufika hapa 331 BC, kipindi chao ambacho Biblia ilikuwa imesema ikawa imetimilika. Kukaja na tawala nyingine likapiga Wamedi na Wajemi, likawanyang'anya utawala ambayo ni Greece, ama kwa lugha nyingine Wayunani ama Wagiriki. Hawa wakachukua utawala kutoka hapa, na sio wanachukua utawala kwa hiari, wanachukua utawala wakiwa wamepiga watu, wamewapiga kabisa kichapo, wameua kuua watu. Vita ya wakati ule mnajua ilikuwa ni wa mapanga, shoka, mikuki, mishale. Wakachukua utawala kutoka kwa fedha, utawala ukaja kwa shaba. Shaba ukachukua kuanzia 331 BC ambayo ikatawala kufika mnamo 168 BC. Kukaja na tawala nyingine ambayo ni inasimamiwa na chuma. Tawala hii tunaambiwa kuwa ni ya Warumi. Warumi walichukua kwa Wagiriki. Warumi wakati Kristo alipokuja alipata wanaotawala dunia walikuwa Warumi, ndio walikuwa wanaitwa Kaisari, walikuwa wanaitwa Kaisari. Au unasikia kwa Biblia inasema Kaisari Augusto. Ingine ni gani mtumishi? Wakina Herode. So hao wakina Herode wote walikuwa chini ya utawala wa Kaisari. Kaisari alikuwa anatawala hapa Rumi. So Kristo akija alipata Warumi ndio wanatawala dunia, ambao Warumi wanasimamiwa na hii chuma. Wakachukua, na Warumi ndio wanafaa kutawala dunia. Kristo tu ndiye atawaondoa hapo. Jiwe hili ambalo mnaliona hapa, wapendwa ndugu, jiwe hili ambalo tulisoma jana habari zake kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tulisoma 10 mstari wa 4. Jiwe hili linasimamia ufalme wa Kristo. Tukasoma pia Efeso 2 mstari wa 20. Jiwe hili linasimamia Kristo ama ufalme wa Kristo. Warumi saa hii ndio wanakalia dunia. Licha mnaangalia Amerika, lakini wale wanaokalia dunia saa hii, wale ambao sheria zao zinatamba katika ulimwengu, koti zao, masomo zao, sikukuu ambayo ulimwengu inatumia, kila taifa yote inatoka kwa hawa. Hiyo falme ambayo inasimamiwa na chuma, Warumi.
So ijapokuwa hata Amerika wanatawala saa hii, lakini wanatawala kwa msaada wa chuma, kwa sababu tunaambiwa chuma huseta vitu hivi vyote. Chuma huvunjavunja na kuseta vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja na kuseta dunia yote. Sio hata kama Amerika inatawala, lakini inatawala chini ya mamlaka ya Rumi. Na ndio maana unapoangalia rais wa Amerika akitoka Amerika aje Rumi, ama akiitwa ambiwe rais wa Amerika ambiwe tu na huyu kiongozi ambaye anapatikana hapa Vatican, ambiwe tu fanya hivi, kesho na kuhitaji hapa Vatican. Kiongozi wa Amerika atakuja akiwa amevaa suti nyeusi mbele ya huyu jamaa. Na kumbuka, Amerika ni taifa kubwa lenye nguvu, lakini akiitwa na hii taifa ndogo tu hapa shamba nini nchi ama sijui tutaita mji, tuseme nchi. Hiyo nchi ya Vatican ukifuatilia vizuri ni eka ngapi? Tulipata ni eka ngapi, mtumishi wa Mungu? Ni eka 600 kitu kama hiyo. Ukijaribu kuchunguza hapo tu nchi kadogo kakiita rais wa Amerika anakuja mbio sana akiwa amevaa black suit na yeye akiwa amevaa white, na tena anaenda kwa heshima kubwa. Kwa nini? Kwa sababu Warumi ndio bado wanatawala dunia. Hata Amerika ikitawala inatawala chini ya Urumi, na Urumi mwishowe ndio itakuja kumaliza historia ya dunia. Na Kristo anapokuja hapa, ili jiwe, Kristo anapokuja hapa anakuja kuondoa ufalme huu ambao unasimamiwa na chuma. So mtumishi wa Mungu, naona tukitoka hapa kuna kitu ambacho tutakuja kuguzia pale mbele. Baada ya Warumi kutawala, tunaona katika ufalme huu ulikuja ukagawanyika, ambao mwisho hapa chini, baada ya ufalme kutawala, tunaangalia ulitawala mwaka wa 168 BC, ukaja ukatawala, ukitawala kipagani, yani kiserikali, bila kuingilia mambo ya kikanisa, bila kuingilia mambo yoyote. Ilitawala tu kama nchi zingine jinsi zinavyotawala, kama Kenya jinsi ambavyo kiongozi wa Kenya anatawala. Yeye atawali dini, licha ni rais wetu, lakini masuala ya kanisa yeye haingilii. Kanisa iko na viongozi wao wanaoongoza kanisa. Sasa rais huyu anaongoza tu nchi yote, na yeye anaongoza kiserikali. Kwa masuala ya dini hana shida. So hii utawala wa kiserikali wa Kirumi ulitawala vizuri tu, ukitawala vizuri tu kuanzia 168 BC ukatawala. Ulipofika 457 AD utawala huo ukabadilisha mkondo wake na ukaanza kuchukua mkondo mwingine, ukaanza kuingilia masuala ya Kikristo, ukaanza kuchanganya masuala ya serikali na Kikristo, na hapo vita vikaamuka, ambayo tutakuja kuona pale mbele. Mtumishi wa Mungu, msemaji mwenzangu, naomba tuingie kwa picha ya pili.
Ndipo katika Danieli 7,
Naomba tuingie kwa picha ya pili ambaye ni sanamu. Sanamu ni ambaye ni picha ama mfano wa simba, si ndio mtumishi? Mfano wa simba. Leo tunaingia hapo. Leo tunaangazia simba, tunamchambua simba, ikiwezekana kidogo tuingia hapa tuseme, tuambie mtumishi.
Katika Danieli 7 nikianza mstari wa kwanza
Danieli 7.
inasema,
Ngoja kidogo mtumishi, tunaweza rudi kidogo, kuna mistari naona tunafaa kusoma kwa ajili tu ya wale ambao hawakuwa jana na maybe walikuwepo lakini wamesahau, si ndio? Mambo haya yanahusu nini? Ingelikuwa ni vizuri tuambie, jana tulisema mambo haya, picha hizi ambazo zipo hapa mbele zinahusu nini? Zinahusu masuala gani? Si ni kweli?
naam,
Ilikuwa ni Danieli 2 mstari wa 28.
28 inasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Nasema nini? Very good. Ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, mambo haya ambayo unayaona hapa mbele, unapoangalia sanamu hii, hii sanamu Ambavyo imewekwa hapa. Ajabu ni kuwa sana mambo haya ambayo unayaona hapa hivi yote yamefunuliwa ndani ya sanamu. Na kwa sababu tuna ulegevu wa mawazo, ulegevu wa kiakili, ulegevu wa masuala ya kiroho, Mungu akaona tu itakuwa vigumu akiacha ikiwa hivi. Akaendelea kufafanua kupitia hizi sanamu ambazo mnaziona hapa, kupitia hizi picha ambazo mnaziona hapa mbele. Lakini mambo haya yote jinsi mnayoona yamefichwa hapa katika hii sanamu. Mambo haya ambayo mnayaona hapa yote, Biblia inatuambia, lakini wewe e mfalme, Mungu wa mbinguni, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amekujulisha mambo yatakayokuwa siku za nini? Siku za mwisho.
Za mwisho.
So mambo haya ndugu zangu, Mungu alipenda kutufunulia mambo ya siku za mwisho ili tupate kufahamu na kujua siku za mwisho kutakuwa nini na nini na ni mambo gani yataendelea. Sana sana ndoto hii ama sanamu hii ama picha hizi zinafunua siri atakazozitumia ama mafumbo atakayoyatumia shetani siku za mwisho kuwashika watu. Na kwa sababu Mungu ana uwezo, Mungu ni wa jana, leo hata milele. Kwa sababu ako na uwezo, aliona si vyema watu wa Mungu waje wapotee, watu wake waje wapotee. Akatumana, akachagua Danieli, akamchagua kama nabii, akamteua kama nabii, akampa ufunuo wa mambo hayo. Mambo haya yanayohusu siku za nini? Za mwisho. Jana tukasema hivi, siku za mwisho zilianza wakati Roho Mtakatifu alikuja duniani. Siku gani? Siku ya Pentecost. Siku za mwisho zilianza wakati wa Pentecost, wakati Roho Mtakatifu alishuka. Hapo ndipo siku za mwisho zilianzia. So ndio nasikianga hii kizazi hakitapita. Kwa nini? Kwa sababu hizi ndizo siku za mwisho. Kizazi hiki, masiku ambayo tunaishi ni masiku za mwisho. Tena saa hii sisi vile tuko hivi, tuko katika kipindi cha lala salama kabisa pale, kwa sababu mambo yote yaliyotabiriwa yametimia. Mambo haya yanahusu siku za mwisho na yanafunua nini? Yanafunua mafumbo ya shetani. Ujue fumbo likishafumbwa lazima ulifumbue, na kama uwezi, lazima yule ambaye amefumba akufumbulie. Hapa Mungu hahitaji shetani hawezi fumba akatufumbulia, kwa sababu anataka tutegwe tu, tuwe tunaishi katika maisha ya kutoelewa. Lakini Mungu anatumia picha hizi kufumbua fumbo za shetani. Kitabu gani mtumishi? Kitabu cha Ufunuo, Revelation. Kitabu cha Ufunuo 2 mstari mdogo ni wa 24. Shetani alifumba mafumbo. Katika dhambi ambazo shetani alizitenda, wakati unapoenda anazidi akifumbua dhambi zingine za ndani zaidi ambazo bila msaada wa Mungu hatuwezi tukafahamu hizi dhambi za ndani zaidi, ndio zinaitwa mafumbo. Lakini Mungu kwa neema yake akafunua mambo haya yanayohusu siku za mwisho za kufumbua mafumbo ya shetani. Alafu kuna fungu tanitafutia katika Zaburi, siri ya Bwana iko kwa wamchao. Tunasoma kwanza hiyo mtumishi.
Naam, ni katika Ufunuo 2:24.
Ufunuo 2:24 anasema nini?
Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira,
Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira,
wowote wasio na mafundisho hayo,
wowote wasio na mafundisho hayo,
wasiozijua fumbo za
wasiozijua fumbo za nani?
Shetani,
Fumbo za shetani. Wasiozijua fumbo za shetani.
kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine.
Ndio tosha. Nilikuwa nataka tu wasiozijua fumbo za shetani. Nyakati za mwisho Shetani atafumba mafumbo mengi, lakini Mungu kwa neema yake, kwa huruma wake. Zaburi ngapi mtumishi wa Mungu? Ni Zaburi ngapi? Zaburi ngapi? Siri ya Bwana iko kwao mchao. Zaburi ngapi? Zaburi ngapi? Ni Zaburi 118 verse 23 ama ni ngapi? Mwenye amepata anaweza tusaidia. Wakati shetani anafanya jambo hili, kumbuka unaposoma kitabu cha Danieli 2 mstari wa 17, usisome. Umepata hiyo Zaburi mtumishi? Hujapata?
Kidogo natafuta.
Tafuta tu polepole. 18 verse 25 iko. Ndoto yangu sijui nimeweka mbali sana. Sijui iko wapi? 18 verse 25 ama 25:14. 25:14. Anasema nini?
Katika Zaburi 25
14 ama ngapi? 14. Anasema nini? Wakati shetani anapofumba mafumbo.
inasema, katika Zaburi 25:18 14, samahani, siri ya Bwana.
Ndiyo? Ndiyo? Ndiyo 14. Ndio hiyo. Sasa iko hivi. Anasema wakati unaposoma Danieli 2 mstari mdogo ambao tumesoma ni 28, amesema lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha Nebukadreza kupitia hii sanamu mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Sio hii sanamu peke yake, sanamu hii ndio imebeba siri ya hizi picha zote hapa ndani, lakini kwa sababu ya ulegevu wetu wa kutoelewa, yani tuna ile udhaifu wa kidhambi, hali yetu ya dhambi inatufanya tukose kuelewa mambo ya Mungu, lakini kwa rehema ya Mungu na huruma wake, huruma zake nyingi zaidi, anajaribu jinsi iwezekanavyo kukukomboa wewe, kukufahamisha njia ya ukombozi. Anatumia njia hii akajulisha mfalme mambo atakayokuwa siku za mwisho. Anasema lakini yuko mbinguni, yuko Mungu mbinguni afunuae siri. Kwa sababu hii ilikuwa ni siri, Mungu akalifunua hiyo siri, ambayo kupitia hii siri inafumbua mafumbo ya shetani. Anasema nini?
Katika Zaburi 25:14, siri ya Bwana iko kwao wamchao,
Ndiyo, siri ya Bwana iko kwao wamchao,
naye atawajulisha agano lake.
na yeye atawajulisha agano lake. Wakati shetani anakuwa na mambo ya siri ya kuwashika Wakristo, anatenda mambo ya siri ya kuwashika ulimwengu, anapotenda mambo ya siri zaidi ya kuwaleta watu kwake, kwa sababu asipotenda kisiri watu hawatagundua. Anatenda kisiri zaidi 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 watu wasigundue. Asipotenda kisiri watu watagundua siri zake, yani njama zake. So anatenda kwa siri zaidi, lakini siri ya ajabu na ya ndani zaidi ni yenye atakayotenda nyakati zetu. Mungu naye hizo siri ama hizo fumbo anafunulia watumishi wake. Anasema siri za Bwana, siri za Bwana, siri za Bwana anafunulia watumishi wake. Siri za Bwana ziko kwao wamchao, wale wanaomcha Mungu. Kumcha Mungu ni kumwogopa Mungu na kuzishika amri zake. Hawa wanaozishika amri za Mungu wanamtambua Mungu kama Mungu ndiyo muumbaji. Mungu anawafunulia siri yake na mafumbo yote ya shetani ambayo tumeambiwa katika Ufunuo 2 mstari wa 24. Mafumbo ya shetani Mungu anafunulia watu wake mafumbo hayo. Anawaambia shetani amepanga hivi, amepanga hivi, amepanga hivi, nendeni mkaambie dunia. Ndio manake Mungu anafunua mafumbo ya shetani kupitia hizi picha.
Mtumishi, Amosi 3:7 ni nzuri pia.
Ndio. Soma mtumishi wa Mungu.
Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lote. Very good. Ufunuo wa Mungu anawapa wamchao wa manabii wale walioshika amri 10 za Mungu na wakashika wakamwamini Kristo. Amri 10 za Mungu na imani ya Kristo. Manabii waliamini, walishika amri 10 za Mungu Na wakaamini kuwa Masihi anakuja. So walikuwa na amri 10 za Mungu na pia wakaamini ujio wa Masia.